Waislamu nchini Nigeria wamekasirishwa na video ya msanii wa Davido anayefahamika kama LOGOS OLORI, ambaye ndo mmiliki wa hii video ya Jayelo. Ni video ambayo inaonyesha watu wakiwa wanaswali, wakiwa wamevalia kanzu na wako kwenye sala. Na kupitia post tofauti kutoka kwa waumini wa dini ya Kiislamu, especially kupitia Twitter na Instagram, wanasema kwamba tunataka video ifutwe na Davido na msanii wake waombe radhi Waislamu wote Nigeria. Hii ni dharau. Na waliokosoa hii video ni pamoja na waigizaji wa filamu na wanasiasa au majimbo tofauti nchini Nigeria ambao wamekataza raia wa maeneo yao kutazama video, lakini pia wamewakataza na kuwapiga marufuku, as in kuwa ban raia wa maeneo yao kununua bidhaa yote ambayo inasapotiwa na Davido, as in bidhaa ambayo kwa namna moja ama nyingine Davido amechaguliwa kuwa balozi wa hiyo bidhaa, so anaipromote. Pia wameambiwa wasinunue hiyo bidhaa. Hii ni katika of course kumshinikiza Davido kufuta hiyo video online. Mpaka sasa majimbo 19 ya Kiislamu nchini Nigeria wameweka shinikizo na wamekubaliana kuwa Davido afute hiyo video, at the same time yeye pamoja na msanii wake waombe radhi. Nimesema majimbo 19 ya Kiislamu, lakini ukiangalia online as in Google unaona kuna majimbo 12 tu ambayo kwa namna moja ama nyingine asilimia kubwa ya raia wanaoishi kwenye hayo maeneo ni Waislamu. Ila kwa mujibu wa vyombo vya habari na blog za burudani nchini Nigeria wanasema kwamba ni majimbo 19 ya Kiislamu ndo yamekubaliana kwamba yataendelea kushinikiza hili jambo litokee na hiyo video ifutwe. So wanaposema hii video ifutwe YouTube, hawamaanishi kwamba iwekwe private au izuie kuonekana Nigeria, lakini ionekane kwenye mataifa mengine, kama ambavyo sometimes videos zinavyokuwa banned kwenye nchi fulani Afrika, basi unaiona inakuwa iko banned labda Tanzania au Kenya, lakini Uganda inaonekana. Wanataka video ifutwe kabisa, kwamba mtu yoyote ambaye yupo sehemu yoyote duniani asione hiyo video.